Kwa majina naitwa Dr. Respicious Boniface, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Tiba ya Mifupa, Upasuaji wa Ubongo na Mishipa ya Fahamu, MOI, ambayo ni kifupi cha Muhimbili Orthopedic Institute. Taasisi ya MOI ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 7 ya mwaka 1996. Ilianzishwa ikiwa na majukumu makubwa matatu. La kwanza, kutoa matibabu ya kibingwa ya mifupa yanayohitaji upasuaji, upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu. Jukumu la pili, kufundisha wataalamu kwa ajili ya kutibu magonjwa haya kwa ajili ya taasisi na nchi kwa ujumla. Na jukumu la tatu, kufanya tafiti za kisayansi ili kuboresha matibabu ya magonjwa haya nchini. Sasa katika kutekeleza majukumu haya matatu, taasisi imekuwa ikikua kwa awamu, yani phases. Ambapo phase ya kwanza ilikuwa tangu mwaka 96 mpaka mwaka 2003. Hiyo phase ya kwanza ilikuwa ni hospitali ndogo tu ambayo ilikuwa na vitanda 60. Phase ya pili ikaanza 2003 mpaka 2015. Hiyo phase ya pili ilijumuisha kuwa kujenga theater, kujenga na kufungua theater za kisasa kabisa ambazo zilikuwa za kwanza za aina yake hapa nchini. Kwa vyumba sita vya upasuaji, chumba cha wagonjwa mahututi chenye mashine za kisasa lakini kilikuwa kina vitanda 8. Alafu ikaongeza na wodi nyingine 32 kwa ajili ya wagonjwa wa kulipia private, vyumba vya kliniki na mazoezi tiba. Hiyo ikaenda mpaka 2015. Awamu ya tatu ambayo ndio tuko nayo sasa hivi imeanza 2015 mpaka sasa hivi. Awamu hii imehusisha kujenga jengo lile kule ambalo tunaita MOI Phase 3, ambayo imejumuisha sasa kupanua kwa miundombinu kwa kiasi kikubwa, ikiwemo kuongeza vyumba vya upasuaji vitatu ambao kwa sasa hivi tuna vyumba 9. Hapo awali mnakumbuka nilisema 6, sasa hivi kwa 9. Ikajumuisha kuongeza vyumba vya uchunguzi vya radiolojia, chumba kikubwa cha radiolojia na mashine zake ambako kina mashine za CT scan ya kisasa, MRI ya kisasa. Na sasa hivi tumeongeza kitu kingine ambacho kinaitwa angiosuite, ambayo ni kama maabara ya upasuaji wa ubongo. Lakini vile vile tumeongeza x-ray mashine. Sasa hivi tuna x-ray za kawaida 3 zinazofanya kazi. Tuna ultrasound ya kisasa, ultrasound 2 za kisasa. Vile vile imejumuisha kuongeza chumba kikubwa cha uchunguzi wa damu, maabara. Mwanzoni kwenye awamu ya pili tulikuwa chumba kidogo tu, sasa hivi tuna maabara kubwa tu ambayo ina mashine za kupimia damu za kisasa. Niseme karibia vipimo vyote vya damu sasa hivi vinafanyika hapa. Vile vile awamu ya tatu ilijumuisha kuongeza chumba kikubwa cha mapokezi ya dharura, emergency. Awali kwenye awamu ya pili tulikuwa tuna emergency ambayo ilikuwa ina uwezo wa kupokea wagonjwa na kuhudumia wagonjwa 5 kwa wakati mmoja. Sasa hivi chumba chetu kina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 15 kwa wakati mmoja. Vile vile ikahusisha kupanua ICU. Mwanzoni mnakumbuka nilisema tulikuwa tuna ICU yenye vitanda 8, lakini sasa hivi tuna ICU yenye vitanda 18. Alafu vile vile tuna high dependent care. High dependent care ni kwamba mgonjwa akitoka kwenye chumba cha ugonjwa mahututi anakwenda high dependent care kabla hajaenda wodini, ni kama step down, ilikuwa haipo kabisa. Lakini kwenye awamu ya tatu sasa hivi ipo na ina vitanda 16. Vile vile tukaongeza ward. Utakumbuka kwenye awamu ya pili nilisema tulikuwa tuna vitanda 150, lakini sasa hivi vitanda vimeongezeka, hospitali ina uwezo wa kulaza wagonjwa 362. Kwa hiyo ni kama imekuwa mara mbili. MOI, matarajio yetu sisi ni kuwa taasisi bora ya tiba hizi za kibingwa za mifupa, ubongo na mishipa ya fahamu. Ni kuwa taasisi bora ya kufundishia wataalamu kwa ajili ya nchi na nje ya nchi katika eneo la Afrika. Sisi tunataka iwe taasisi bora katika Afrika, katika tiba za magonjwa na mafunzo kwenye magonjwa. Vile vile tunataka kupunguza, kuhakikisha tiba zote za magonjwa haya 100% zipatikane hapa hapa MOI, isilazimike kurifaa wagonjwa. Mpaka sasa hivi kwa magonjwa ya mifupa 98% yote tunayatibu hapa.
Lakini bado kuna 2% ambazo bado tunapeleka nje. Na kwa ubongo na mishipa ya fahamu 96% tunatibu hapa. Kwa hiyo sisi matarajio yetu vyote 100% matibabu yapatikane hapa